Mwenyekiti wa kitongoji hicho anasema wamekubaliana kila familia ichangie 3,000 kwa ajili ya pole kwa familia iliyopata ajali, huku akiomba Benki Kuu kufanya uwezekano wa kuokoa kiasi cha fedha kilichoungua upande.
Kama milioni 2 tu ambazo zimeungua vipande vipande. Basi tukaona kwamba ni vema jaribu kuwasiliana na jeshi la polisi. Tukwenda kituo cha polisi tukalizungumza swala hili, ikaonekana kwamba tutafanya msaada kwenda DOT angalau kuzipeleka iwe kuweza kuzinusuru hizo shilingi milioni 2 ili iweze kumsaidia.
Kwa upande wa familia iliyopata ajali, wanaelezea tukio hilo lilivyotokea mpaka kuteketeza nyumba yao yote.
Na hiyo nikapigiwa simu na namba ngeni ambayo nilikuwa siitambui ni namba ya nani. Kupokea simu hivi ninaambiwa, uko wapi mzee? Nikamwambia niko mbali kidogo. Aisee, wahi nyumbani, nyumba yako inaungua. Wewe mbona niko mbali, niko Bukoli kabisa, nitafikaje? Nisaidieni basi huko ambao mko kule.
Mume wangu akanipigia simu, akaniambia nenda nyumbani, nyumba inaungua, heri ukaokoe pesa zilizomo. Na kweli nilikuja nikakuta watu wamekusanyika wengi, nikataka kuingia, watu wakanikataza usiingie, utakufa bure tu, acha. Nikatoka nikakaa pembeni.
Kwa upande wake, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Zablon Muuma, anawaasa wananchi kuacha kuhifadhi kiasi kikubwa cha fedha majumbani, huku meneja wa CRDB mkoa wa Geita akielezea hasara.
Napenda kuwapa kwa tahadharisha wananchi wakati wanaishi kwenye majumba yao wasiweke vitu vya thamani kubwa sana. Kwa mfano fedha, wasiweke fedha nyingi, fedha zote waweke benki, na wakiwa na vitu kama dhahabu zote wapeleke sehemu za masoko wauze, wasiweke ndani, kwa sababu ikitokea tukio la moto wanapata hasara kubwa sana.
Kwanza, kuweka hela benki kunaondoa athari ile ambayo inaweza kumletea mwananchi, hasa kuunguliwa na fedha ndani au kuibiwa na madhara mengine ambayo yatamgharimu kama mwananchi.
Kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.